Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambavyo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ukanami presenter wako Biologist Andrew, mambo kama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani hapa anamzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa bwana mkubwa Baba Levo ambaye ni cha bwana mkubwa Diamond, lakini pia kumshushia kichambo tena cha matusi. Hii ni baada ya Baba Levo bana kuzungumza uongo kwa mtu wa kijamii kumhusu bwana mkubwa Diamond na kutoa kauli ambayo kiukweli imefanya watu wengi waone kwamba hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Baba Levo ni kama vile kujidhalilisha, kwa sababu amekuwa akimsifia Diamond, lakini pia amekuwa akijinyenyekeza kwa Diamond mpaka inaboa bwana. Sasa kwa kauli ambayo ameizungumza Baba Levo kiukweli imemfanya madada Mange Kimambi aweze kuvunja ukimya na kuweza kumvaa Baba Levo, kumshushia kichambo tena cha matusi. Labda tu nikusogezee kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Baba Levo kuhusu bwana mkubwa Diamond ambaye imemfanya madada Mange Kimambi aweze kumshushia kichambo cha matusi. Baba Levo amezungumza kwa kusema kwamba Tanzania Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wana pesa kuliko msanii yoyote yule. Hilo ni swala ambalo nimekuwa nikiliweka wazi kwa muda mrefu sana na ni swala ambalo kila mmoja anafahamu. Ukitoa hapa Tanzania, Afrika, Diamond huwezi kumtoa kwenye top 10 ya wasanii wenye pesa. Kwa maana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao kwanza wanapambana mno kuweza kujiongezea kipato, lakini pia Diamond ni mbunifu kuliko wasanii wengine wote ikiwemo Tanzania na nje nchi ya Tanzania. Ukimtoa Diamond Tanzania, ukimtoa Diamond Afrika, kwa upande wa Ulaya bana, ikiwemo Marekani, Diamond bana ana pesa kumzidi msanii Chris Brown, kwa sababu wengi mmekuwa mkimshindanisha Diamond na Chris Brown. Labda tu niwaambie kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wenye pesa kuliko hata huyo Chris Brown. Ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Baba Levo, lakini alichokizungumza ni kwamba kinachomfanya Chris Brown awe na umaarufu mkubwa, lakini pia kinachomfanya Chris Brown aonekane kwamba ana pesa ni kutokana na ametokea Ulaya, kwa maana kwamba Diamond angekuwa anakaa huko Ulaya kwa wenzetu nchi za ughaibuni bana, angekuwa na pesa nyingi sana kuliko msanii yoyote yule duniani. Na kama yeye mwenyewe alizungumza kipindi fulani kwa kusema kwamba ana mpango kuwa tajiri namba 1 duniani, msipuuze ule mpango wake, kwa sababu ule ni mpango ambao ameufanyia kazi kwa muda mrefu na anauendeleza, na soon as possible Diamond atakuwa msanii namba 1 duniani kwa utajiri. Sasa sio tu Chris Brown, wasanii wengine wengi ambao mmekuwa mkiwasema kwamba wana pesa, Diamond atakuja kuwazidi kipesa, kwa sababu soon as possible Diamond ataingia kwenye billboard ambayo itakayokuwa inamtangaza kwamba ni msanii namba 1 kwa pesa duniani. Niwaambie tu kwamba Diamond sasa hivi amefikia hatua anaanika nguo zake kwenye V8, kwa kwamba nguo inafuliwa kwenye kuanikwa inaanikwa kwenye V8. Sasa ni msanii gani ambaye anaweza akaanika nguo zake kwenye V8? Ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Baba Levo, kama vile kumpaisha bwana mkubwa Diamond, kumpatia sifa, kumpatia kiki, kwa sababu amechagua kuwa katika hiyo kazi, kwa sababu hiyo kazi bwana imekuwa ikimuingizia sana pesa bwana mkubwa Baba Levo kupitia bwana mkubwa Diamond, kwa sababu hata mwenyewe alishakukiri kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa watu ambao wanampatia utajiri, na yeye mwenyewe alishaweka wazi kwa kusema kwamba Diamond tokea baba yake na mama yake wafariki, babake Baba Levo mwaka 1999 alizungumzia mwenyewe, alisema kwamba Diamond ndio amemteua kuwa baba yake na Zuchu ndio mama yake. Kwa hiyo hiki kinaonyesha namna gani ambavyo Baba Levo bana amekuwa akimappreciate Diamond, lakini pia amekuwa akimpatia sifa Diamond kutokana na Diamond ndio sehemu ya maisha yake, ambapo Diamond ndiye ambaye anamfanya Baba Levo aweze kuishi mjini. Kwa hiyo kwa kauli ambayo amezungumza Baba Levo ya kusema kwamba Chris Brown ana pesa, amni hana pesa ya kumzidi bwana mkubwa Diamond, ni kauli ambayo imeibua baadhi ya mashabiki na kuweza kumzungumzia bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba hiki ambacho anakizungumza Baba Levo amekuwa kama vile hajielewi, hata kama kweli imekuwa ni sehemu ya maisha yake ya kujipatia kipato, basi angeona hata aibu bwana, huwezi kumshindanisha Diamond na Chris Brown bwana. Chris Brown ni miongoni mwa wasanii wenye pesa. Huyu Diamond ambaye amekuwa akimzungumzia Baba Levo, wewe labda 50 ndo anaweza kumkuta Chris Brown, kwa sababu wasanii wenzetu huko kwenye mabara ya wenzetu ya Ulaya huko wana pesa sana kutokana na endorsement pamoja na matangazo ambayo amekuwa akiyapata, lakini vile vile hata mziki wao kwa wenzetu huko umekuwa mkubwa sana, uendeshaji wake umekuwa ni wa gharama kuliko hata mziki wetu wa hapa Tanzania. Na sio tu Chris Brown, ukija tu hata hapa Nigeria, Rema tu huwezi kumshindanisha na Diamond. Ndio hii mchukue Diamond uende kumshindanisha na Chris Brown, hiki ambacho anakifanya Baba Levo bana ni kama vile kuwakosea tu mashabiki wa Chris Brown. Ni kauli ambayo ameizungumza mmoja shabiki ambaye amekuwa akifuatilia interview ambayo amekuwa akizungumza bwana mkubwa Baba Levo. Kiachana ushabiki bana, mwanadada Mange Kimambi naye pia kama ilivyokuwa kawaida yake bana, chochote kile ambacho Baba Levo atakizungumza kumhusu Diamond, kama vile kumproud Diamond, Mange Kimambi hataweza kumwacha salama, kwa sababu alishawahi kuchagua kuwa opposite na bwana mkubwa Diamond. Chochote kile ambacho atakachozungumziwa Diamond kiwe kwa uzuri, Mange Kimambi huwa anakicrush tu siku zote, na ndio hiki ambacho ameamua kukizungumza baada ya Baba Levo kuweza kumsifia Diamond kusema kwamba Diamond ana pesa kuliko msanii all the way from Marekani. Hapa anamzungumzia bwana mkubwa Chris Brown. Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba hem, tuondolee upumbavu wako bwana, umekuwa ukimsifia Diamond mpaka inaboa, na wewe ni mtu mzima bwana, una familia lakini pia una watoto ambao wamekuwa wakikutegemea. Kwa nini umekuwa ukitegemea maisha ya Diamond siku zote? Hebu vuta picha, endapo kama Diamond atakufa ghafla, wewe utaishi maisha gani? Hebu jitafute bwana, wewe ni mtu mzima lakini pia ni mtu ambaye una familia na una watu ambao wanakutegemea. Sasa huu upumbavu ambao unaofanya, kwanza unajidhalilisha wewe mwenyewe, lakini pia unadhalilisha familia yako. Huwezi kumchukua huyo Diamond ambaye amejawa sifa kwa vitu ambavyo hana, amejawa maisha yake ya uongo, amejawa maisha ya kufeki, ukamfananisha na Chris Brown mwenye real life. Ni kitu ambacho hakitawezekana kamwe. Huko huko tu Tanzania kuna baadhi ya wasanii wana pesa kumzidi hata huyo Diamond, ila tu wao sio watu wa maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii. Wako wasanii wenye pesa nyingi kumzidi huyo Diamond ambaye amekuwa ukimsifia kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unamwona Diamond ana pesa kwa sababu yeye Diamond anakuonga wewe pesa kila siku, na ndio maana unamwona Diamond ana pesa, lakini kwa wengine huyo Diamond ni msanii wa kawaida mno, tena hana chochote. Juzi tu hapa Miss Rita amekuwa akilalamika kwa mitandao ya kijamii kwamba Diamond amekuwa akimtumia bila kumpatia pesa, amekuwa akimtumia bila kumtunza. Sasa ni msanii gani mwenye pesa ambaye umekuwa ukimsifia wewe huyo Diamond anashindwa kumsaidia mwanamke tu, kumlipia kodi tu inashindikana, lakini pia kumnunulia baadhi ya vitu mwanamke, kumtunza yani, in short Diamond ameshindwa. Sasa pesa hizo amezitoa wapi? Hebu usimshindanishe Diamond, I mean, usimshindanishe Chris Brown na vitu vya kipumbavu. Alimaliza kuzungumza Madam Mange Kimambi kama vile kumjibu bwana mkubwa Baba Levo kwa kile ambacho amekuwa akizungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba Diamond ana pesa kumzidi Chris Brown, msanii all the way from Marekani. Ni kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo tumekusigizia? Unaamini kwamba ni kweli Diamond ana pesa kumzidi Chris Brown au bwana mkubwa Baba Levo amekuwa tu akimsifia bwana mkubwa Diamond ili mradi kama vile kujipatia kipato, kwa mujibu wa kauli ambayo alizungumza madada Mange Kimambi? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section, nini ambacho nakiamini kuhusiana na hili ambalo tumekusogezea kuhusu bwana mkubwa Diamond na mzee mzima Chris Brown. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutakutana kwenye video. I hope mmeenjoy, tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo update nyingine kali ambapo tunatenda hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andika subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.